Wakenya wengi wanazidi kutoa hisia zao, viongozi mbalimbali vile vile wamezungumzia ripoti hii ya BBI ambayo ilikabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga hapo jana. Lakini kwa sasa hivi papa hapa Switch TV tumezamia ripoti hiyo. Katika upande wa pili wa studio zetu mwenzangu David Kagina basi amezamia masala ya uongozi ambayo yamependekezwa kwenye ripoti hii, masala ya bunge tu ni nini ambacho kimependekezwa. Hebu sasa tuungane naye David Kagina, iwapo unanipata vizuri. Hebu tufahamishe ni nini ambacho tunatarajia Jumatatu wakati ripoti hii itaweza kuzinduliwa rasmi kwa umma.
Naam, shukran za dhati Cliff. Kwako mtazamaji, labda umesikia ripoti ya BBI na huelewi nini kipo ndani. Basi nakupa taswira ya yale yaliyoangaziwa haswa katika uongozi wa taifa hili. Mwanzo kuna nafasi ama wadhifa wa waziri mkuu ambayo imekuwa ikiangaziwa, ambayo imezua mtafaruku kati ya wananchi, huku wengine wakisema kwamba hiyo ni kuwatafutia viongozi nafasi, ila kuna mengi zaidi ya nafasi ile ya waziri mkuu. Basi ukiangalia katika bunge la kitaifa, mapendekezo kwenye BBI wanapendekeza kwamba wabunge waongezwe hadi idadi ya watu 360. Katika katiba ya sasa kuna wabunge 290. Katika kila eneo bunge kuna mbunge mmoja anayewakilisha eneo bunge hilo, huku wawakilishi wa kina mama wakiwa ni 47 kwenye kila kaunti. Kulingana na pendekezo la BBI ni kwamba wadhifa huo wa wawakilishi wa kina mama uje ukafutiliwa mbali kabisa. Na itakuwaje ili kusawazisha uwepo wa jinsia, thuluthi mbili ya jinsia? Basi ukiangalia katika bunge la seneti hili limeangaziwa zaidi. Katika kaunti zote 47 basi kuna pendekezo kwamba kutakuwa na seneta wawili katika kila seneti, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Basi wote kwa jumla watakuwa ni seneta 94 ikilinganishwa na sasa hivi ambapo kuna seneta wateule ambao ni 16. Kuna makundi spesheli ya seneta ambao wameteuliwa kuwakilisha wale walioishi na ulemavu, makundi yaliyotengwa wale ambao ni 4. Na kwa sasa hayo yote yatafutiliwa mbali na itakuwa ni seneta wawili katika kila eneo la seneti. Na basi tukisonga mbele, kuna jambo ambalo limeweza kutajwa kwamba kutakuwa na ongezeko la pato la kaunti kutoka asilimia 15 ya pato la taifa hadi asilimia 35. Na kwa mara ya kwanza, mpenzi mtazamaji, hapo kwenye ripoti hiyo wanapendekeza kwamba kutakuwa na mgao wa wodi, mgao wa maendeleo wa wodi. Kuna tumezoea mgao wa bunge na ule wa kaunti, wa bunge ukiwa ni CDF, wa kaunti ukiwa ni ule wa bunge ukiwa ni ule wa CDF. Na sasa BBI inapendekeza kwamba kutakuwa na mgao wa wadi. Na tukisonga mbele ni kwamba swala lingine ambalo limegusiwa ni IEBC, tume ya uchaguzi na mipaka nchini. Kulingana na mapendekezo ya BBI, wote makamishna wote wanaoshikilia nyadhifa kwa sasa ambao ni watatu, ripoti hii inapendekeza kwamba waweze kuwekwa kando kwanza siku 30 punde tu ripoti hii itakapokubaliwa ama itakapopigiwa kura, ya kwamba waweze kufanyiwa utathmini wa kina moja kwa moja, na wale watakaofanikiwa basi watarudishiwa nyadhifa zao ama kupewa nafasi nyingine kwenye tume hiyo ya kusimamia uchaguzi na mipaka. Na cha kuangazia zaidi ni kwamba rais atakayekuwa ameshikilia wadhifa wa rais ndiye atakayekuwa na uhuru wa kumchagua mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC. Kisha kutakuwa na maafisa wawili ambao watakuwa wameteuliwa na vyama vya kisiasa, huenda ni viongozi wa wengi na wa wachache, lakini vyama vya kisiasa vitachagua maafisa wawili. Kisha kutakuwa na maafisa wengine wawili ambao watateuliwa na muungano wa kidini, ikiwa ni dini zote kwa jumla, Waislamu, Wakristo, Wahindi na dini nyingine zote. Na basi mtazamaji, hiyo ndio taswira tu kwa kifupi ya jinsi ambavyo ripoti hii ya BBI inaangazia uongozi nchini. Kwako Cliff.